I hope uko poa kabisa, mtongo wa nguvu ambaye unaendelea kuifuatilia Limo Media popote pale ambapo upo, nazungumzia all over the world. Basi niweze tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye ni mwanafamilia wa Limo Media, lakini kwa ambaye sio mwanafamilia wa Limo Media, subscribe sasa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, and then itakujia kengele. Ile kengele pia basi unatakiwa ubonyeze mara moja ili ku turn on your notification, na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuwa unazipata taarifa zetu pale tu ambapo zinawekwa, na ile kengele pale inakusaidia kukusanua wewe kwamba tayari kuna taarifa imewekwa. Kwenye mic ni Queen of Social Media Rika Vishe. Tayari nina story ambayo ina trending sana, ambapo tunajua kitu ambacho kina trending sana all over the world kunako social media ni tukio ambalo amelifanya mtu mzima Harmonize kutokea katika lebo ya Konde Gang, akiwa ndio CEO wa lebo hiyo. Ameonyesha kuweza kumwomba radhi aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Kajala Masanja. Wawili hao walikuwa na mahusiano ya kimapenzi nyuma kidogo hapo. Tuliona pia hata Valentine Day ya mwaka jana waliweza kufanya vocation surprise za kutosha, lakini pia walipelekea mpaka kuchorana tattoo. Kila mmoja akachora herufi ya mwenzake kunako shingo. Lakini kila kitu kikaweza kusambaratika kwa madai ya kwamba ama kiliweza kufikia tamati kwa madai ya kwamba Harmonize alikuwa amemtongoza binti wa Kajala Masanja, namzungumzia Paula. Kitu kama hicho hapo kikafanya penzi hilo hapo kuweza kufikia tamati, na kila mmoja akaendelea na maisha yake, kila mmoja akafuta tattoo alionayo shingoni. Lakini tukamwona Harmonize ali move on kwa kuwa na mtu mwingine ama mpenzi mwingine yule wa kizungu, namzungumzia Brianna, lakini hatujajua penzi hilo limeishilia wapi. Lakini kwa upande wa Kajala hatukupata kuona chochote kinachoendelea. Sasa tumeshuhudia kuanzia majuzi Harmonize anamlilia sana Kajala kwa kumuomba msamaha, anamuomba wasameane na warudiane kama ambavyo ilikuwa zamani, kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo walikuwa wamepanga, basi zile ndoto zao wakapate kuzitimiza wakiwa pamoja. Na hayo Harmonize ameweza kushare na sisi kupitia Instagram yake, ikiwa anafanya hivyo katika posti zake mbalimbali, lakini pia kunako Insta story yake. Na pia tumeona alipata kupokea tuzo, na ile tuzo pia moja aliweza kuidedicate kabisa kwa aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Kajala Masanja. Sasa vitu kama hivyo hapo vya kuwekea hadi mabango, aliweza kuweka hadi bango, amesema amelilipia miezi 6, lile bango litakaa linaonyesha picha ya Kajala pamoja na Harmonize. Sasa vitu ambavyo ameendelea kuvifanya kwa walimwengu vimeweza kuzua gumzo kubwa sana. Harmonize amekuwa kama ni mtu aliyechanganyikiwa kitendo ambacho anakifanya. Amefikia kitendo mpaka tumeona amemzawadia mama yake zawadi, ameshare na sisi, alikuwa anafurahi anabembea na mama yake, ameweza kumpa zawadi ya vitenge, lakini kwa upande wa Kajala ameweza kumpa cheni za gharama kubwa sana, bado hazijapokelewa, lakini amezinunua kwa ajili ya aliyekuwa mpenzi wake huyo. Kitu kama hicho hapo kimeweza kuzua gumzo kwa walimwengu, wadau mbalimbali wanasema kwamba anachokifanya kwamba anakuwa kama vile amechanganyikiwa. Maana yake ukilinganisha gharama ya zawadi alizozinunua kwa aliyekuwa mpenzi wake na vitenge ni ardhi na mbingu, naweza kusema kitu kama hicho hapo. Kwa hivyo haviendani kabisa. Basi imepelekea mpaka walimwengu kuweza kudiskasi makubwa mno, ni kwamba amefanya vitu kama vile ameweza kuchanganyikiwa. Watu wanasema kwamba sio kawaida kwa mtu kufanya vile, anaweza akawa amerogwa, sio akili yake, na siku akizinduka usingizini basi ataacha kufanya kile ambacho anakifanya. Basi ni sio mwongeaji sana, mimi niachie hapo. Je, na nikuachie wewe ambao unaifuatilia Limo Media popote pale ambapo upo, kwamba katika comment section hapo, embu na wewe funguka ya kwako ya moyoni, uniambie anachokifanya Harmonize anapatia. Wewe kama mwanaume unaweza kufanya kitu ambacho anakifanya Harmonize, mmeachana na ukaomba ukaweza kupublicize, yani Unatoa kwa jamii nzima, unaweka vitu vyako vikiwa public, kuomba radhi kwa wadau mbalimbali, kuomba radhi kwa aliyekuwa mpenzi wako, na huku wadau mbalimbali wakiwa wanashuhudia yale, kwa kuwa tunaona anashare katika Instagram ambayo inaonekana duniani kote. Wewe kama mwanaume unaweza kufanya kitendo kile pale, lakini pia unaweza ukanunua zawadi kubwa ya mamilioni kwa ex wako, lakini mama yako mzazi ukamnunulia kitenge tu. Unaweza ukafanya vitu kama hivyo hapo. Basi unaweza kudropisha comment yako hapo chini kwenye comment section, na sisi tutaruka nayo tuone kwamba Harmonize atakuwa ameshikiliwa akili yake ama vipi. Lakini kwa wewe mwanamke niambie, unavaa vipi viatu vya Kajala kwa vitu ambavyo anavifanya Harmonize? Je, ungeimili vipi? Na je pia moyo wako ungeweka katika kundi gani? Ungeweza kumsamehe? Usingeweza? Pia unaweza ukaniambia hapo chini kunako comment section. Kwa siku hii hapa ya leo mimi niseme tu natia nukta na nitarudi baadaye baadaye kuangalia kile ambacho mdau wa Limo Media umeweza kukisema. Na nitakuwa sina la ziada. Kwenye mic it's your girl Ray Kavishe, na hii hapa ni Limo Media. Till next time, bye bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.